Zogo lilishuhudiwa mjini Kisii mapema hii leo, saa chache tu kabla ya naibu rais William Ruto kufanya ziara eneo hilo. Makundi ya vijana yalikabiliana na kulazimu polisi kuingilia kati. Hata hivyo, kama Mashirima Kapombe anavyotuarifu, Ruto amewakashifu maafisa wa serikali kwa kujihusisha na siasa badala ya kushughulikia majukumu.
Uwanja wa Nyanchwa, kaunti ya Kisii. Umati ulifurika kumkaribisha naibu wa rais katika hafla ya kuchangisha fedha za wanabodaboda, lakini siasa ilisheheni.
Wale ambao wanataka kutukana wengine, sisi hatupigi hiyo siasa. Hata hapa Kisii mnasikia maneno mingi, lakini umesikia nikitukana Ongwae? Mimi situkani Ongwae kwa sababu viongozi huchaguliwa na Mungu.
Wale wanasiasa wanataka kushindana, wawachane na polisi, wawachane na provincial administration, wakuje kiwanja, wakutane na mimi.
Taswira ikiwa tofauti na asubuhi ambapo vijana wanaompinga naibu wa rais na wafuasi wake walilumbana. Barabara zilifungwa kwa kile kilichoonekana kama jaribio la kumzuia Ruto kufika alikoalikwa.
Walisema hasla hatakuja. Nimekuja, sijakuja?
Mnatuma askari wanashika wananchi bila mask, mnatuma askari wanashika wananchi ati ni curfew kwa sababu ati ni corona, alafu huko nyuma mnaenda kuiba bilioni za KEMSA.
Mimi nataka niwaambie, wacheni kuuzia Wakenya uoga. Kama muko na agenda, kama muko na plan, kama muko na program, uzia Wakenya, wacha kuuzia watu uoga. Bure kabisa.
Ghasia za awali zilisababisha mkutano wa usalama kati ya kamishna wa eneo Magu Mutindika, kamanda wa polisi na afisa mkuu wa ujasusi eneo hilo. Hii ni baada ya polisi kuwatawanya vijana kwa vitoa machozi na kuhakikisha hali imetulia mjini Kisii. Ziara ya Ruto Kisii ilihusisha hafla ya kuchangisha pesa ya chama cha ushirika cha wanabodaboda, kuhutubia umati mjini Kisii na kuongoza hafla nyingine ya kuchangisha pesa za wanawake na vijana katika uwanja wa Nyamarambe, eneo bunge la South Mugirango. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.